Mkiwa wageni na wakaribisheni katika nyumba ya Mungu, ni kwa sababu ninajua nyumba ya Mungu itawasaidia. Yesu hataki changanya. Nilikuwa tu nikiwaambia mfanye ile kitu ambayo unafanya kabla hujaokoka, lakini ukiokoka fanya yale ambaye Yesu anafanya. Hiyo tu, tofauti ni hiyo tu. Ndiposa blessing zako zianze kuachiliwa. Hazitaachiliwa ikiwa mguu mmoja iko nje na mwingine unakaa hivi huko juu. Hakuna blessing utaona ukiwa unakaa vile mimi nakaa. Blessing tu itaonekana kwako ikiwa umeondoa hiyo mguu kuja katika hiyo ngazi. Uachane na hii mambo ya ulimwengu. Ukiachana na mambo ya ulimwengu, blessing zako zitakuwa zikikufikia na utaendelea na utainuliwa. Amen. Yesu tu alikuwa akifundisha akiwa kando ya Generas pale, alikuwa akifundisha, akakuta boti moja ya Simioni Petro. Kisha Yesu akaja akaingia katika hiyo boti ya Simioni Petro, akamwambia Simioni Petro, ninataka uipeleke pale kilindini. Tutaanza kubadilika, tutaanza kuinvesti huko deep kilindini, kwa sababu huko ndiko kunakotoka mambo mazuri. Kilindini huko deep. Akamwambia peleka hii boti mpaka mahali palipo chini zaidi. Kisha Petro akapeleka Simioni, akapeleka ile mahali Yesu alipompoindia, kaenda akasimamisha pale. Kisha Yesu akamwambia sasa itupe net yako. Uko katika kitabu cha Luka Mtakatifu 5 kuanzia, ukitaka tuanzie 4. Luka Mtakatifu 5, ukitaka tuanzie hapo 4. Yesu akamwambia Petro, weka net hapo ninapokuambia itupe sasa, uvue samaki. Yesu akasema tupa hiyo neti hapo uvue samaki. Tupa hiyo neti hapo uvue samaki. Lakini Simioni akaanza kupishana hapo, ati hapa unaponiambia nitupe neti nivue samaki usiku kucha, mimi nilikuwa hapa sikupata chochote. Yesu anazungumzia vile baraka yako itapatikana, na wewe unazungumzia vile ulikaa pale bila kushika chochote. Na Yesu anasema tupa uvue samaki. Mpaka saa ingine tupate kuwa na confidence. Yesu ako na confidence ya kwamba ukitupa mahali anapokuonyesha utavua samaki, na wewe unasema ulilala mahali pale bila kuona hata chura. Alikuwa pale usiku mzima, lakini hata samaki zikimtoroka, chura peke yake ungetoa tu na kakitu kidogo akaweza kusimamisha. Utaweza kumuonyesha Yesu ile kitu nilipata mahali unaniambia nitupe neti ni hii. Umuonyeshe hiyo chura afanye kitu kingine tofauti. Wewe unakaa staki tu na kukausha kichwa, hata chura utoi. Na Yesu anakuambia tupa hapo ninapokuambia uvue samaki, na wewe ni kupishana. Nimelala hapa nikivua samaki lakini sikupata kitu.
Tengeneza imani yako ianze kufanya kazi. Fanya iwe deep. Amen. Weka ipate kuwa deep kama mahali Yesu alipo amuru Simioni apeleke hiyo neti yake mahali palipo chini. Imani yetu mpaka tutengeneze ipate kufanya kazi. Watu wakilala njaa, wewe ustahili kulala njaa. Watu wakikosa kuvaa, ustahili kukosa kuvaa. Na watu wakiweka pesa mfukoni, ustahili kukosa pesa mfukoni. Saa yote kuanga na pesa mfukoni ni kwa ajili ya Bwana. Amen. Kwa sababu anasema tuende pale palipo chini, tutupe neti zetu hapo, kisha tutavua samaki. Kwani ni samaki gani tunavua? Ni kukaa na ndoo mfukoni, my friend, na kuvaa vile unaona tukivaa waumini. Ni kujipatia nguvu. Na wakati mwingine kawaambia suruali wekange ifike wapi? Kisikati sasa ni hapa. Wacheni usingizi wa mchana. Ikiwa tuko kanisani mpaka tutengeneze imani ya kuwa kanisani. Uko wazi. Ile kitu unaona inaleta shida kwa waamini ni kukosa kujua kufungua mlango wa Mungu. Uingie ndani, uchukue nguo, uchukue pesa, uchukue utajiri, uchukue manyumba iko hapo na magari iko hapo, lakini njia ya kufungua hiyo mlango ndio shida. Amen. Hiyo njia ya kufungua ule mlango ni kwa sababu Mungu ni mtakatifu na hataki dhambi. Ondoa dhambi. Shika maagizo yake Mwenyezi Mungu na hukumu zake pamoja na sheria zake. Umefaulu. Hii mambo ingine ya shortcut, hiyo mlango utakuja hapo ukiwa mtakatifu, hata hutauliza nini, unafungua tu, unaingia, unachukua nguo kama hii unavaa, kiatu kizuri kiko hapo ndani unavaa, money, masenti, pesa ziko hapo, uweke mfukoni na ujenge maploti na ununue magari ya kutembea. Hiyo na hiyo mambo mnasikia nikiongea sio rahisi, itasaidia vijana wale wako pale nyuma. Hiyo tu, wale vijana ambaye mko pale nyuma mtasaidika kwa hiyo maneno ambayo ninaongea, ni kwa sababu ukiyashika utatokezea, na ikiwa umechelewa urudi uyashike, utapita wale ambaye walikutangulia. Pigeni Bwana makofi. Mkiyashika tu utapita wale ambaye walikutangulia, lakini ushike yale ambaye nilikuzungumzia, maagizo yake Mwenyezi Mungu, uondoe dhambi katika njia yako, ushike mahukumu yake Mwenyezi Mungu na maagizo yake, ufungue mlango. Lakini sio rahisi, utajitolea, utajitolea. Ile kazi ambaye utafanyia Mungu ndiyo itathibitisha wewe ni nani kwa Mungu. Mahali ingine inataka sadaka, mahali ingine inataka kujitolea na kumpendeza Mungu. Useme hii kanisa nitanunua viti kama hizi, muweke pale nje, muombe wageni wakuje. Shida ni kwamba viti zimeisha kukaliwa zikamalizika. Ni viti zinunuliwe, siwekwe sipea pale, Ndio sasa Mungu naye alete ile watu ya kukalia hapa. Kujeni tu ikiwa mtavuruta area. Ikiwa mtavuruta nini? Area ya. Wacha area zianze kushika mbali. Amen.
Amen.
Nyinyi mkwende tu, kila mtu akuje na kiti kingine. Hizi viti zimejaa. Enda tu mkuje na viti zingine, mkuje hapo na msipange hapo, na mumwambie Mungu tunataka hii viti zikaliwe. Mtaona vile kunaendanga. Amen. Kuoshwa kwa damu.
Kwa damu itutakasayo ya kondoo, ziwe safi nguo nyeupe, umeoshwa kwa damu ya kondoo.
Ikuoshwa kwa damu.
Kuoshwa kwa damu itutakasayo ya kondoo, ziwe safi nguo nyeupe, umeoshwa kwa damu ya kondoo.
Mungu awabariki. Na watendee mema. Ninawapenda sana. Mkiona ninakuja ninawapenda sana sababu ya hii kanisa. Ninawakumbukanga tu katika maombi, nawaambia Mungu, ile watu wangu wako Lakisama. Mungu, teremsha tu mkono wako, teremsha tu mkono wako uwafikie. Pia tu zawadi hivi na hatujuani. Basi kapata hii, nikachukua hii wiki ndio nikafungua hiyo zawadi, nikajua ni nini alinipea. Mungu ambariki. Utaendelea ikiwa utashika ile neno ulisikia nikikwambia ya kufungua mlango. Ninajua utasaidika, ninajua utatajirika, ninajua mambo yako yatakuwa mazuri, ninajua utakanyanga hospitali ukifanya ile maneno nilikwambia ya kufungua ile mlango. Mambo hayo yote yatakufikia na uzuri wa Bwana utazidi kuonekana katika watu wake katika nyumba hii. Mungu awabariki na awatendee mema. Amen. Sijaona wale wako wengi ambaye hatuja wageni ni wengi sana. Amen. Kwa hivyo Pastor, Mungu akubariki. Hii ndio utasimama nayo huko mbinguni ukimwonyesha Mungu ile kazi ambayo umefanya. Wachana na hii mambo ingine ya kukula njugu karanga. Hii ndio utaonyesha Mungu ile kazi ambayo ulifanya ukiwa wapi? Ukiwa hapa duniani. Na utaingia pamoja na hao, kwa sababu utasimama hapo uambiwe ulete watu wako. Hao watakutoka nyuma na wataingia ya kwa ajili ya mafundisho ambayo mmepata kutoka kwa pastor. Mungu awabariki na awatendee mema. Umeketi. Ukienda na salamu, ukienda na hii wiki tunaenda tu tutasoma huko. Niwapatie nini? Amen.
Mpige Yesu makofi kwa sababu ya kanisa. Bwana asifiwe. Ni wangapi wamebarikiwa? Huyu baba anaitwa Wisdom. Sema Wisdom. Anaitwa Yaani ningekuwa na uwezo saa hii, sababu mimi naitanga yeye. Yeye ni wisdom. Yeye ni hekima. So ukimuona hata usimuite jina yake, muite tu Hekima. Anaitwa Wisdom. Hiyo nilimpatia. Sababu gani? Sasa anakuonyesha tu njia. Anakuonyesha tu njia. Na hiyo njia anakuonyesha ndio alipitia.
Nilipita hii.
Alipitia hiyo njia. So kama alipitia na akawa bila yako hivi, kitu gani tunangoja? Tumebaki na 30 minutes, nataka tusifu Bwana. Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Tusifu nani? Wageni wetu tunawapenda sana. Hallelujah. Tupige Yesu makofi kwa sababu ya wageni wetu.